Ni uungwana uliopitilia, ni uungwana uliopitilia wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Ndio kweli kweli.
Uungwana wake sijapata kuona. Mitano tena.
Ndio baba.
Kuna rais ambaye ndiye
kiongozi wetu
hakuna mwingine we
Hussein Baba Hussein. Hussein Baba Hussein.
Hapa Tanzania we kuna rais ambaye ndiye
kiongozi wetu
hatuna mwingine we
Samia Mama Samia. Samia Mama Samia.
Sisi oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
Ndugu zangu, uungwana wa Dr. Mwinyi hauna mfano. Yule ni rais wa nchi, lakini watu tunakaa kwenye majukwaa tunamdhalilisha, tunamtukana, tunampa kila sifa mbaya ambazo hanazo, lakini kwa sababu ya uungwana wake hajasimama hapo kwenye jukwaa akajibu matusi. Yeye ukimdhalilisha kwa maneno, kesho atajibu kwa vitendo. Atajibu kwa vitendo. Hilo ni moja ndilo lililotusukuma. Lakini jengine ni namna ambavyo Dr. Mwinyi ameitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ni namna ambavyo ametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar anaingia madarakani, alibadilishwa jina, akaitwa rais gani? Rais wa mabati. Rais wa mabati. Lakini leo kila mtu kaona ile mabati faida yake nini? Kila mtu kaona. Sasa aliona yeye mwenyewe, kaona, alikuwa ni kipofu haoni, lakini ana masikio kasikia. Sasa kukubali, hawataki kukubali kama Dr. Mwinyi ni kiboko yao. Hapana. Lazima sasa nigeuze njia, nende njia iliyo sahihi, kwa sababu ndugu zangu, tulikuwa tunafanya siasa tukipingana. Mimi kama nilivyosema katika mkutano wa Mauani, muda wote ambao mimi nilikuwa mpinzani sikupatapo hata mara moja kukichukia Chama cha Mapinduzi. Kulikuwa na baadhi ya mambo tukipingana, lakini Chama cha Mapinduzi sikuwahi kupingana nacho. Na ndio maana wakati huo mlikuwa mkisikia viongozi wa upinzani wanakamatwa, wanateswa, wanapigwa, wanadhalilishwa. Mimi sikupata kuonyeshwa kidole na polisi hata siku moja, kwa sababu nilikuwa nikijua mipaka ya shughuli zangu za kisiasa.